Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Tunaendelea na darasa yetu ya tilawati alquran. Tuliishia katika Surat al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, na leo tunaendelea katika sura inayofuatia ambayo ni Tabbat Yada, kama unavyoona hapo kwenye screen. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wamra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Hapa imeandikwa ranzata, randha hii ni dhal, ran dhata lahab wamraatuhu wamraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Naam, tunatoka huko tunaangalia katika mushaf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi. Hapa kuna kasra, kwa hiyo inakuwa lafdhul jalala, inatamkwa kwa ikiwa na kasra inakuwa bismillahi, sawa? Haitamkwi kwa tafkhim, inatamkwa kwa tarqiq, yani bismillah. Herufi ya nyuma ikiwa ina kasra, sehemu yote tutakapoona jina Allah basi inakuwa lillah, bismillah, na kwa sio bismillah, bismillahir rahmanir rahim, rahmanir rahim, so rahmani rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wamra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Kwa nini huku mwisho tunaishia be be wakati hapa kuna fatha, kuna kasratain, kuna fatha? Naona kwa nini tunaishia hivyo? Ukisoma katika series ya Ahkamu Tajwid, darasa za mwisho kabisa katika darasa zetu, wale waliomaliza Qaida Nurania akiingia katika Ahkamu Tajwid, darasa za mwisho kabisa utakutana na tunaelezea hizi sehemu ambazo mtu anaruhusiwa kusimama asomapo Qur'an au kupumzika, anatakiwa hizo sehemu azingatie vitu gani. Kwa hiyo endelea kujifunza kwa bidii nasi ili mradi uweze kujifunza mambo mengi kwenye Qur'an. Tuje kwenye mushaf yetu ya tafsir, tutakutana hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, pana kuangamia mikono miwili ya Abi Lahabin wa tabb, naye amekwisha angamia. Da, yani mtu anakuwa hai lakini tayari laana zinamkuta kiasi hicho. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Kwa Kwa hivyo wale wenye mfano wa sifa kama za Abu Jahali wasipokuwa ni wenye kubadilika, maana yake wapate bishara kwamba na wao wanalaana hali ya kuwa wanaishi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasabe, hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma. Ma aghna, havitamfaa hivyo, anhu, vile vya kwake yeye, maluhu wa ma kasabe. Sayasla naran dhata lahabe, atakapokufa atauingia moto wenye mwako mkubwa kabisa. Nara, sayasla naran dhata lahabe, atakapokufa atauingia moto wenye mwako mkubwa kabisa. Wamraatuhu, mkewe, wamraatuhu, na mke wake yeye, hammalatal hatab, ambaye ni mchukuzi wa kuni. Yeye ni kazi yake kufitinisha, ilikuwa fatani, anayefitinisha watu wasiingie katika dini, atauingia moto pia. Wamraatuhu, na mkewe huyo, hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad, kama kwamba shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa anayochukulia kuni za fitina hizo. Kwa ahbab na ikram, mwanzoni mwa kupewa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa awabashirie jamaa zake walio karibu naye kwa kizazi, wale watu wa karibu. Akawakusanya, akawabashiria na kuwahofisha kuhusiana na adhabu na akhera. Abi Lahabi huyu ambaye ni ami yake katika baba zake hao, akakasirika, akamwambia, uwe ni mwenye kuangamia wewe, ndilo ulotuitia hapa? Ndipo iliposhuka sura hii kuwa shakiza hao makafiri wamuue Bwana Mtume na kufanya kila aliwezalo katika kuizuia dini isifuatwe. Kwa hiyo ndio naambiwa yanakuangamia mikono miwili ya Abi Lahabi. Haya ni maapizo ya kuapizwa Abi Lahabi aangamie yeye, kama yeye anavyomlani aangamie Mtume, anaambiwa aangamie yeye badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipokuwa Allah ndiye mwenye kuapiza, kumbuka imekuwa hapana shaka maapizo hayo, kwa sababu aliyeapa hapa ni nani? Ni Allah. Ni mwenye kumpa, ni yenye kumpata hayo maapizo, lazima atampata tu mwisho mbaya. Na kwa hivyo Allah anatupa habari kuwa amekwisha angamia huyu Abi Lahabi. Na huyu mke wa Abi Lahabi alikuwa ni fatani, alikuwa ni mwenye kufitinisha. Kazi yake ilikuwa anachukua maneno huku anapeleka huku kwa kutaka kutia fitna na fisadi. Na mtu wa namna hii Waarabu humshabihisha na mchukuzi wa kuni, ndio maana inasababishwa na hivyo. Yaani desturi, mchukuzi wa kuni huwa na kamba katika shingo yake ya kufungia hizo kuni, anakuwa anaziweka hapa, kazi yake kwenda kuzifunga zile kuni. Ona, kuni ndizo zinazowasha moto. Naona kwa huyu mwanamke akiwasha moto wa kuwazuilia watu wasisilimu na kuwatoa ambao wameshasilimu warejee kwenye ukafiri. Kwa hivyo sasa yeye ndo anakuwa hivyo. Fi jidiha hablum min masad, kama kwamba shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa, anachukulia kuni za fitina hizo. Kwa fitina ni kitu kibaya sana. Basi tusisahau kusubscribe na kuendelea kujifunza sura inayofuatia. Ukishamaliza sura hii unatusomea kule katika inbox ya namba ile ya WhatsApp 0713 22 57 02. Lakini pia kusoma tu kwenye mitandao hivi haitoshi, elimu hasa ufanye sohba. Kwa hivyo unaposoma hivi upate fursa siku moja unaweka mazingira ya kuja kufanya suhba, au tukutengenezee mwalimu mmoja anakuja anafanya suhba. Yale yote ambao tumekusikiliza kwenye mtandao online, kama ni kwenye WhatsApp, basi unapatikana muda anakuja unasikilizwa hivi moja kwa moja, basi unakuwa elimu imetoka kifuani imeingia kifuani. Wajazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus insha Allah taala. Usisahau kusubscribe, na kama hauko katika darasa zetu au upo lakini ujitahidi kuwaunganisha pia wale ndugu jamaa na marafiki wengine. Jazakumullahu khairan.